Kuna rafiki zako wengine hawaji kukuona kwenye matatizo.
Yes.
Hawatakuja hata ikiweje.
Mm.
Hata kama mnakaa kiti jirani, hatakuja ukipatwa na matatizo. Lakini si kwamba tu amekutenga. Wakati fulani anaogopa lile eneo kufika. Mwingine anaogopa tu gerezani, akikutana na askari atamuuliza umekuja kufanya nini? Ah, basi ngoja nisiende. Ukitoka atakuja kukutazama. Na wengine sasa kwa sababu alikuwa rafiki yako atakuwa na aibu aibu. Maana umekaa kwenye mateso hajaja. Lakini kwa sababu huyu mwana wa Daudi Yesu Kristo alikuja kuukomboa ulimwengu, kukomboa pamoja na wale walioko matokeo.
Yes.
Kwa lugha nyingine, maisha huku yanaendelea. Kile walichokufunga wewe mimi nimeshakibadili.
Amen.
Wewe ulikuwa unasema kweli wameamua kukutia gerezani, sasa mimi nimeanza huduma, naendeleza.
Amen.
Kwa Yesu alimjua yule, akasema ni nabii mkuu. Walipoenda kumweleza Yohana, nadhani alifurahi sana, nadhani alijisikia raha sana.
Amen.
Akasema, viwete wanapona, viziwi wanasikia, na vipofu.
Mm.
Basi huyu jamani yule yule.
Amen.
Kwa hiyo hapa swali hilo aliuliza kwa sababu alitaka kuhurumiwa.
Amen.
Maana gerezani kunaumiza. Alitaka huruma, labda atamuona Yesu akija pale gerezani, anamtazama, anasema ehe, Yohana ndiyo rafiki yangu, hongera na utumishi. Lakini anakuta hamuoni Yesu. Kwa jambo la kwanza alitaka huruma. Ndio maana nimesema alihisi na kutamani kutembelewa. Jambo la pili, kwa nini alituma na akauliza lile swali? Alitaka ajue kama yule ndio Masihi kweli au kama ndiye aliyekuwa anazungumza habari zake. Lengo la kuwatuma wanafunzi, alitaka ajue kama yule ni Masihi kweli aliyekuwa anazungumza habari zake. Ndio lengo kubwa. Kwa alitaka kujiridhisha. Kujiridhisha kwake ni matendo ya miujiza yaliyokuwa akifanyika na Yesu Kristo. Kwa alitaka kujiridhisha kama yule ndiye mwana wa Adamu, ndiye mwana wa Mungu aliyekuwa anasema habari zake, au kwamba yule ndio Masihi amekuja. Alitaka kujiridhisha. Lakini jambo la tatu, Yohana alionyesha kupoteza matumaini na alipoteza uvumilivu. Alipoteza matumaini, alipoteza uvumilivu. Yohana alipoteza matumaini, alipoteza uvumilivu. Akasema kama huyu ndiye rafiki, ndiye niliyesema habari zake, mbona hajaja kuniona? Matumaini yalipotea, kwamba isitoshe sio huyu niliyesema habari zake. Hata kama wagonjwa wanapona, mbona haji? Alipoteza matumaini. Nimekuambia kuna rafiki hawaji, na utakapogundua kwamba huyo haji, hayuko pamoja na wewe, ni rahisi sana kujua huyu sio rafiki.
Amen.
Jambo la mwisho, alitaka ama alikumbuka yale aliyoyasikia kutoka kwa Bwana. Yaani Mungu alipokuwa anamsemesha, kuna kitu Mungu alimsemesha. Alikumbuka kile alichosemeshwa na Mungu. Unaweza kaandika hivyo. Alikumbuka kile alichosemeshwa na Mungu. Kile Mungu alichompa unabii alikikumbuka. Alipokumbuka akasema hapana, lazima ni watume watu wakamtazame, wakamuulize hili swali. Alikumbuka kile alichosemeshwa na Mungu. Maana yake alikumbuka unabii aliyopewa hapo awali. Alipokumbuka akaona ni muhimu sana ili swali limfuate huko aliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko dini nyingi na wewe unazifahamu. Yako madhehebu mengi, Na wewe unayafahamu. Lakini mimi nawaambiaga watu wengine, kuna mahali ukikaa utaenda na express. Kuna mahali ukikaa utaenda na tractor. Kuna mahali utatumia baiskeli. Usafiri ni usafiri, lakini umepanda gari gani? Tuko pamoja eh?
Amen. Amen.
Unaweza ukawa unaenda Mbeya kule kwetu, lakini mwingine amepanda baiskeli atafika Mbeya, ni kweli. Mwingine ataenda na pikipiki atafika Mbeya. Mwingine ataenda na trekta atafika Mbeya. Mwingine ataenda na basi atafika Mbeya. Wote watafika Mbeya, ila mwingine atafika leo, mwingine kesho, mwingine kesho kutwa. Mwingine atafika kifua kimepigwa sana na baridi, mwingine atafika na miguu imechoka kwa sababu anakanyaga.
Amen.
Ila wote tunafika. Haleluya.
Amen.
Umenielewa?
Yes.
Kwa nini ukaa safarini, lakini chombo unachokitumia kusafiri ndicho kinachoweza kukuchelewesha ama kukuwaisha.
Amen.
Ndio maana usishangae mwingine anapolipuka kiroho, unasema huyu mbona alikuwa mluteri mwenzetu, kwa nini kalipuka kiroho? Mbona kiroho chake kinapanda haraka haraka? Ujue kwamba kapanda gari lingine tofauti na uliopanda.
Amen.
Kwa sababu wote tumekaa humu, wote tuko safarini hapa, lakini mwingine yuko, ukipanda kwenye ndege unajua ukiwa kwenye ndege kuna executive. Kuna mahali kule ni executive, unakaa kule ni executive. Ni ndege hiyo hiyo, wote mtafika saa moja hiyo hiyo, wote mtafika, mnaenda Marekani pale. Mwingine umetoa nauli ama ile tiketi yako umelipia milioni 12 kutoka Tanzania, lakini mwingine amelipia milioni 8. Wote mmepanda ndege moja. Mwingine amelipia milioni 4, ila mko kwenye, kwa sababu kuna business, kuna economy na kuna executive. Sasa kwenye executive wako watu wachache. Hawapandagi wengi executive, si ndio mzee wangu? Au wanapanda wengi? Wanapanda wachache, wachache sana. Ndege inaweza ikawa na watu 300, 400, lakini ukakuta executive wako watu 10 tu, ama wako 8 tu, ama lakini kule mahali kuna kitanda, kule mahali wanaweza kukufanyia nini inaitwa massage, wanaweza kukufanyia kila kitu, yaani unapata huduma zote, lakini uko kwenye ndege. Hello, hello, unanielewa? Hebu fanya hivi, sema hello.
Amen.
Kwa wote tumepanda ndege moja, na mwingine ametoa pesa nyingi sana, mwingine ametoa pesa kidogo. Tuko kwenye ndege moja, tutakuwa tumepanda ndege moja, lakini huduma nyingine.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukapoteza muda wako tu. Unaweza kusema, unajua hao watu wanatupigisha kelele wakifanya maombi, kelele nyingi sana. Nakwambia yuko klasi
Nyingine.
Ndio maana mmoja alisema nipige picha leo, usije kesho ukanisahau.
Amen.
Ukinipiga leo picha, basi hata kama leo napata shida, lakini ukinipiga picha kuna siku utanikumbuka.
Yes.
Wanasema hii picha nilikupigaga pale kwenye hema. Kipindi kile mlikuwa hata hamjaweka bati. Pale pale. Kipindi kile mlikuwa hata hamjajenga. Piga picha leo, kesho usije ukanisahau.
Amen.
Hello. Yohana aliyejua hayo akasema no, hapa lazima nikimbilie kwake, niulize ni mtu sahihi. Hasa umeona kifungu tulichosoma mwanzo, alipochinjwa Yesu akaomboleza na yeye. Yale maneno ni ya masikitiko tuliyosoma kwenye Mathayo 14.
Amen.
Yale Yesu anasikitika, anasema mlifuata nini basi? Mlifuata unyasi ulipokuwa unatikisika?
Au mlifuata nguo alizokuwa anavaa? Mbona nguo kama hizo zipo hata huko, zipo kwenye nyumba za kifalme, mbona zipo? Kwa nini ilikuwa hivyo? Mlifuata nini basi? Kuna mahali ambapo ukikaa, nataka nikwambie, usikae mguu pande, kaa sawa sawa.
Yes. Amen.
Kaa sawa sawa. Ukifika mahali hapa kama mnamwabudu Yesu, kaa sawa sawa.
Amen.
Usikae mguu hivi. Utaumia.
Yes.
Kaa sawa sawa.
Amen.
Ukiingia we kaa sawa sawa.
Amen.
Bwana anacho kitu cha kufanya.
Amen.
Unajua watu hawajui unachokipitia.
Amen.
Watu hawajui kwa nini unamwabudu Yesu wako. Lakini wewe unayemjua, kaa sawa sawa.
Amen. Amen.
Wacha wakupeleke magerezani kwa kusema ukweli.
Amen.
Wacha wakutese wanavyojua kukutesa.
Amen.
Wacha wakusengenye, wakutukane matusi yote.
Amen.
Hata kama kuna mtu mmoja alikuwa ameoa mke wake, na jamaa alikuwa na wivu sana na mke wake, na wote tuna wivu, yaani anampenda sana mke wake, na wote tunafanya hivyo.
Mm.
Sasa mke wake yuko sebuleni, mwanaume yuko sebuleni, mke wake yuko chumbani. Mwanaume kakaa pale sebuleni siku hiyo, ana mawazo yake tu, anasema leo sitaenda kazini. Akashangaa mwanamke amevaa kanga kutoka chumbani, anakuja sebuleni, imeandikwa kanga ile, hamniwezi leo, atabaki hapa hapa. Amevaa, anajipitisha kwa mume wake, hamniwezi leo, atabaki hapa hapa. Mwanaume akasema, kuna nini? Nani anamwandikia sasa? Hey, hii inakuwaje? Anajiuliza, akakuta kanga nyingine, mama wa mtu kaenda chumbani kabadilisha kanga. Mnafikiri huyu ni mwanaume? Hashikiki. No, yani huyu mwanaume, yani kwangu nini? Yani kama vile amepewa limbwata. Hawezi akafanya chochote bila mimi kuamrisha. Kwa anasema huyu mume wangu yani hawezi akajiamlia tu bila mimi kusema.
Mm.
Nimemkamata huyu.
Mm.
Hey. Mwanaume akasoma akasema, haya maneno ya ovyo. Mimi nimekamatika, yani mimi nimepewa dawa mimi. Akaenda kwa jirani, rafiki yake. Aza jirani, rafiki yangu. Kwa kweli mke wangu kuna kanga anazivaa zinanitisha, zina mambo ya ajabu. Rafiki akasema nini? Ameandika kanga hivi, ameandika kanga. Twende tukaongee naye. Rafiki ni sijui nao walikuwa wanafanana akili. Twende tukaongee naye. Huyu mwanamke hawezi kaandika vitu vya ajabu. Yaani maana yake umekamatika. Kweli, kweli. Ndio maana unaoshaga vyombo mara moja. Ukiangalia ile kanga, unadhani huyo ndio rafiki yako, kumbe ndio anayekuingilia. Wakaanza kupigana. Pigana kweli wanaume. Wewe kumbe mimi nakuita kama rafiki, kumbe una nini? Pigana kweli kweli, wakaumizana.
Mm.
Mwanamke yuko tu pale na kanga. Yasikuzuzue maneno ya kwenye kanga. Halo? Ya kwenye kanga ni ya kwenye kanga tu, hayakuhusu.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama ameamua kukaa kikao, anakuandikia kikanga chake, leo amekutukana kwa sababu mmepanga pamoja, mwezi mzima anakula nyama yeye, wewe unatupa mifupa yake tu, hamna shida.
Amen.
Unajua kuna wakati mke wangu yupo, kuna wakati tulikuwa na hali mbaya sana, hasa akiwa mjamzito. Akiwa mjamzito yeye, Bwana alichofanya ni cha ajabu sana. Kwa siku 21 tulikula chakula cha kuokota. Siku 21 tulikuwa hatuna uwezo wa kupata hata 200.
Mm.
Hasa siku moja nikasema twende tukafanye mazoezi. Maana hospitali wanawaambia mama wale wakiwa wamekuwa kidogo, wanasema nendeni mkafanye mazoezi. Si ndio mama?
Mm.
Basi Nikampeleka kufanya mazoezi, tunapanda kama mlima kurudi pale nyumbani. Tukaokota shilingi 5,000.
Mm.
Ndani hatuna hata shilingi 100. Tulinunua nyama, tulinunua kipindi kile nini hizi samaki, tukanunua na mboga za majani na mchele. Bye bye hizi zinafanya hivi, zile bye bye hizi tununua.
Amen.
Tukasema hii budget na kesho itaendelea. Kesho tena nikasema muda ule ule, nikawa naangalia muda, twende tukafanye mazoezi. Nilifika mahali mimi namuamsha kila muda, twende tukafanye mazoezi. Tukaenda kufanya mazoezi, tukaokota 2,000. Tukaendelea kufanya mazoezi kesho kutwa, twende, amka amka mke wangu, twende tukafanye mazoezi. Tuliokota hela siku 21.
Amen.
Mungu anatulisha.
Amen.
Hello.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukaona hali yako ni ngumu sana, lakini unashangaa unakula asubuhi, kesho naamka.
Amen.
Kuna watu wameshindwa kula kabisa nchi zingine, lakini wewe unakuta umepata muogo, umepata muhindi, unakula, unaamka. Huo ni muujiza. Ukiona hivyo ujue yuko mfadhili wako ni Yesu.
Amen.
Usilale tu.
Yes.
Ukiona unaamka umekula, lakini huna kazi yoyote, huna mshahara wowote, huna biashara yoyote, lakini unaamka kesho umeenda saluni.
Mm.
Umeenda kukata nywele mimi sijui, umeenda kusuka mimi sijui, lakini umeenda saluni, ujue yuko mfadhili.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukakaa mazingira ya tabu, uko gerezani, maana kila mtu anaweza kawa na gereza lake. Gereza wengine ni watoto, wengine gereza ni mume anayekusumbua, wengine gereza ni mke anakusumbua, wengine gereza ni kanisa tu linakutesa, wengine gereza ni majirani wanakutesa.
Amen. Mm.
Oh, mimi nakwambia, ili mradi unajua unakoelekea, ndiko utazame, yuko mfadhili wako wa kweli.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa mfano, mimi nawaachia na kanisa lao kwa sababu wamenisema sana.
Mm.
Tuachie. Kanisa limekuwa la kwetu. Kanisa ni Mungu, ni Yesu mwenyewe, na ndiye Bwana wa kanisa.
Amen.
Kwa hiyo nasema nawaachia na kanisa lao kwa sababu ya kupepetwa.
Amen.
Ndio maana nikakwambia jana, nikasema hata ukipepetwa unarudi kwenye Mungu.
Amen.
Wakutukana wanavyojua, lakini narudi kwenye Mungu.
Amen.
Unang'ang'ana. Na kuna wakati unaweza ukawa kwenye praise unaimba, lakini praise hiyo mmoja wapo tu akawa na maneno maneno.
Yes.
Na wengine maneno wanatembea nazo kanga. Anaanza maneno mmoja tu, unaanza kusema mimi naacha ile place ya Dr. Bilali. Wewe humwachii Bilali, unajiharibia mwenyewe, kwa sababu Yesu amekuita wewe peke yako, hajaita wengi wengi.
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Biblia inasema katika Ezekiel, nalitafuta mtu, Ezekiel sura 22 mstari wa 30.
Mm.
Ezekiel 22 mstari wa 30. Nalitafuta mtu miongoni mwao wa kunijengea nini?
Amen.
Boma.
Amen.
Hakuona hata mmoja. Hebu soma hapo, maana si nikawa nimetamka tu. Soma hiyo.
Ezekiel 22 mstari wa 30.
Ndiyo baba.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Ndiyo. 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 Hakuona mtu. Alikuwa anatafuta mtu, hatafuti watu. Hizi idadi ni za, ndio maana Biblia inasema walipo wawili watatu kwa jina langu nami nipo pamoja.
Hapo hapo.
Haisemi walipo wanne watano 200 nipo katika wawili watatu.
Amen.
Jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Yeye yuko hapo. Kwa nini unahangaika? Kwa nini uumie? Nimekwambia hata juzi, kama mtu mwingine anasema mimi sitaki kusali pale, wewe sema achana naye, achana naye.
Amen.
Angalia ule mstari mwingine unakoelekea. Yesu analo jambo la kufanya. Huu mwaka ndio tunauanza, na mtumishi wa Mungu pamoja na kanisa kwa ujumla mumetengeneza ratiba ya semina. Tuwe na semina.
Ni kwa ajili ya kutengeneza miendo yetu ya mwaka huu. Tutaendeje?
Amen.
Tutatembeaje?
Yes.
Hasa usiache kitu kipite.
Amen.
Kama kuna baraka, mtu amerusha pesa hivi, hakikisha unadaka hata tatu.
Amen.
Kama ni noti za 10,000 10,000, hakikisha unadaka hata tatu.
Amen.
Mwingine afadhali muichane, huyu achukue kipande na huyu kipande.
Amen.
Lakini usiache aokote mwingine, kwa sababu ameshika, unaihurumia pesa, itachanika tukishika na mimi. Shika tu ichanike.
Amen.
Niliwaambia watu mahali fulani, kijiji fulani kulitokea njaa kali. Ilipotokea njaa kali, jamaa mmoja akasemeshwa na Mungu kwa ndoto usiku. Akasema nenda kwenye ule mlima, utakutana na uyoga umeota mlima mzima kesho. Yule jamaa akaenda kule mlimani, akakuta uyoga umeota mlima mzima. Ni ndoto aliota. Lakini akakuta uyoga umeota mlima mzima. Na kwenye kile kijiji hakuna mboga. Hali ni mbaya.
Mm.
Jua kali limewaka.
Mm.
Hakuna mboga ya majani hata kidogo.
Mm.
Mungu kamwambia nenda kule, kwa sababu ni mtumishi wake. Alipofika kule mlimani akaona ule uyoga, kwa sababu na utumishi na sauti ya utumishi ya kusema anayo, akashuka huku bondeni, akaenda kuazima kipaza sauti. Akabeba mifuko yake mitatu, akaazima kipaza sauti. Akasimama pale juu. Jamani, jamani, huku kuna mboga. Huku kuna mboga, huku kuna mboga. Mimi mtumishi mwenzenu nawatangazia. Njoeni, njoeni, njoeni. Watu wakaenda. Walipofika kule mlimani akasema, jamani, uyoga wote ule wote. Endeleeni kuchukua kung'oa uyoga ule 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 wote wote. Wanakuja watu kijiji kizima. Nenda pale na pale na pale. Yeye hachukui hata uyoga. Anawaagiza tu wengine. Pale na pale ndio umeota na pale. Nenda nenda nenda. Yeye hachukui uyoga. Ameenda na mifuko. Katumia na gharama ya kuazima kipaza sauti. Halo. Kuna wakati neema ya Mungu inapokupitia, usiseme hili halinihusu, linawezekana linakuhusu zaidi.
Hello. Amen.
Yule mwingine anayemfikiria ndio hayuko sawa sawa kwa Mungu, kumbe ndio yuko sawa na Mungu.
Amen.
Kaa wewe mwenyewe mwenyewe mwenyewe.
Amen.
Usichukue kipaza sauti kuambia habari za Mungu alafu wewe mwenyewe haupo.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Nilikwambia wakikusema kushoto wasema nakanyaga maana niko na Yesu.
Amen.
Wakija kulia unasema nao na wapiga ngumi hivyo hivyo maana niko na Yesu.
Amen.
Unatembea na Yesu muda wote.
Yes.
Kuna wakati fulani tunaposafiri, maana tunasafiri kwa kweli, tunasafiri.
Amen.
Tunaposafiri kwenda nchi zingine, mpaka unashangaa unasema hivi inakuwaje mimi niko hivi? Unasafiri unaenda kwa watumishi wengine, unasema hivi kwa nini mimi niko hivi?
Yes.
Mbona mimi niko kidogo sana? Ama watu fulani wanasema kumbe mimi niko juu sana kuliko huyu.
Amen.
Ukijua unakoelekea ndivyo unavyotazama.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi ukawa unaelekea huku alafu unatazama huku, lazima utakuja hivi kinyume nyume.
Mm.
We are born to complete, not to compete. Tumezaliwa ili kuyakamilisha, sio kushindana. Sisi tunayakamilisha tu. Mungu anayo. Na ndio maana hata mtumishi akiomba, kinachofanya wewe ufunguliwe ni wewe, sio mtumishi.
Amen.
Mtumishi anaongeza. Halo, lazima wewe moyo wako ndani yako uandae moyo wako kupokea.
Amen. Yes.
Moyo wako ukiuandaa kupokea, lazima huyu mtumishi anapokuja ni rahisi tu.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema usile sile ovyo kwenye nyumba za watu.
Yes.
Ukila kwenye nyumba ya mtu chakula, waponye wagonjwa wote walioko kwenye ile nyumba.
Amen.
Sasa usije kama unaenda kwa jirani karibu tule unakula tu. Wakati fulani ukatae tu hata kama una njaa.
Amen.
Maana Biblia inatuambia ukila chakula kwa huyo ndugu, ponya wagonjwa wote.
Maandiko yanasema ukiingia kwa mpendwa. Niliwaambia watu mahali fulani, samahani lakini Dr. Bilal usije ukanichukia baba. Samahani. Lakini niliwaambia watu mahali fulani, kama una duka, muumini una duka, mchungaji amepita kwenye duka lako, akipiga maombi ya kuliombea duka, mwambie nenda kwa amani. Sio unatoa soda unampa soda mchungaji. Kwa sababu ukimpa soda mchungaji na kesho atakuja. Kuna wachungaji wengine ndio hivyo tulivyo. Na kesho atakuja, nimejisikia kukuombea tena. Haleluya. Kesho kutwa tena, oh, leo Mungu amenisemesha kitu cha ajabu. Anakuja anasema, umesemesha kitu, nimeona kabisa dirisha lililoko kwenye duka lako upande wa kushoto kuna pepo linaingilia pale. Usitoe soda. Kuna mama mmoja pale Mbeya alikuja kwangu akanifuata. Alikuwa anauza mchele. Ule mchele kila akiuza, kumbe kuna mama jirani yake anapita, naomba chenga. Anachukua mchele kidogo, anatafuna chenga hizo. Lakini wakienda kupima baadaye, ndonye nne zimepotea. Kesho tena ndonye nne zimepotea. Alafu akaja kwangu, baba, unajua naomba uniombee. Naomba uniombee. Nikasema nikuombee lipi? Akasema mchele unapotea. Unapoteaje? Kuna mama mmoja kila akija nampa mchele. Akitafuna tu ndonye nne hazi. Kwa nikaamua kujiridhisha. Nikasema sasa nalo la kuombea hilo. Siacha kumpa mchele wa kutafuna. Unajua wakati fulani unampa kazi tu mtumishi. Kuna vitu vingine sio vya kuombea. Financial sio tu tunaombea, tunaombea njia zako za kutafuta pesa ziwe zisimame vizuri.
Amen.
Lakini sio ni kuombea upate pesa tu. Huwezi ukapata pesa ila mipango yako iwe vizuri.
Amen.
Hello, unanielewa?
Amen.
Hebu gonga namna hii kama unanielewa. Gonga hivi. Usigonge na rafiki yako, gonga na mimi. Haleluya. Kwa Mungu ndivyo alivyo.
Amen. Yes.
Anapotaka kukuheshimisha, wako watakao kudharau, wako watakao kusemea mabaya, wako watakao kutukana, wako watu watakutenga.
Yes. Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Lakini ukijua unakoelekea, unasema mimi naenda tu.
Oh yes. Amen.
Hii njia haipitikagi jamani. Songea pagumu, unasema lakini kwangu sio pagumu, maana ninaye Yesu.
Amen. Amen.
Unajua maeneo haya huwezi kuanzisha kanisa, maana makanisa mengi yaliyoanzishwa yalikufaga miaka mingi. Unasema kwangu mimi hakifi kitu, maana kila kitu nitakachokigusa Bwana amekibariki.
Yes. Yes. Amen.
Hello?
Hello.
Wangapi mnanielewa jioni ya leo? Amen.
Amen.
Kama unanielewa simama. Maana mimi nitakuwa sifa za moyo tayari kupokea sasa. Uwe tayari kupokea muujiza wako.
Nahitaji kupona. Saa hii nahitaji nifungue. Saa hii nahitaji kupokea. Saa hii nahitaji kupona. Saa hii niinue. Saa hii niokoe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napokea muujiza wangu. Nasema napokea muujiza wangu. Napokea muujiza wangu. Napokea muujiza wangu. Napokea muujiza wangu. Msaidie, napokea muujiza wangu. Napokea muujiza wangu. Sema napokea muujiza wangu. Sema napokea muujiza wangu. Sema napokea. Sema napokea. Napokea muujiza wangu. Iko mtu anatembea. Iko mtu anatembea. Iko mtu anatembea. Endelea kusema. Endelea kusema. Endelea kusema. Endelea kusema. Endelea kusema. Endelea kusema. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea. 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 Pokea.
Napokea muujiza wangu. Napokea muujiza wangu. Napokea muujiza wangu. Napokea muujiza wangu. Napokea muujiza wangu.
Fumba macho, fumba macho, fumba macho, usinishangae. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wako watu wanahitaji kupokea muujiza. Yuko mama huyu, yuko baba huyu, yuko kijana huyu, yuko binti huyu. Mimi sijui msiba wake ni upi, sijui kilio chake ni kipi, sijui maumivu yake ni yapi, sijui jambo linalomsumbua, lakini ninachojua yale kwako yako majibu. Kwa jina la Yesu, mpatie majibu, mpatie majibu, mpatie majibu, mpatie majibu, mpatie majibu, mpatie majibu, mpatie majibu. Sai, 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 mpatie majibu. Sai, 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 mpatie majibu yake. Mpatie majibu yake, mpatie majibu yake, mpatie majibu yake, mpatie majibu yake, mpatie majibu yake. Kana wakushika, kana wakusana, patia majibu yake. Haya, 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 haya. Huyo mama mguse, mguse huyo mama, mpe jibu lake, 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 mpe jibu lake. Aliyefungwa mfungue kwa damu ya Yesu Kristo. Aliyefungwa na mapepo na majini na mizimu na nguvu zote za giza, ninaamuru saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, ninaamuru saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, afunguliwe, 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 saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, kwa damu ya Yesu Kristo, saa hii, kwa damu ya Yesu Kristo, saa hii, kwa damu ya Yesu Kristo, saa hii. Funguka, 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 funguka. Touch in the mighty name of Jesus. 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 Touch. Funguka, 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 funguka. Shetani unafukuzwa sasa, unafukuzwa. Wewe ndio upige kelele, wewe ndio upige kelele. Sisi tunafukuzwa kimya kimya, kimya kimya, kimya kimya. Haya, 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 achia, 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 achia. Achia kwa damu ya Yesu.
Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia. Yes, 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 yes. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Fanya operation. Yesu, fanya operation. Shetani akimbie na kupiga kelele mwenyewe. Mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe. Mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kila tatizo ninalifuta kwenye maisha yako. Kusiwe na tatizo linalokusumbua kwenye maisha yako. Kile kilichokufunga kikakuachia saa hii. Saa hii. Saa hii. Kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Yesu, tembea. Gusa mama huyu, gusa binti huyu, gusa kijana huyu, gusa mtoto huyu, gusa wazazi hawa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana-kondoo, damu ya Pasaka, damu iliyomwagika msalabani, ile damu inayotukomboa, ile damu inayotuponya, ndio ituponye sasa. Operation kimya kimya, fukuza mwizi kimya kimya Yesu, fukuza mbaya kimya kimya, kimya kimya, kimya kimya. Haya, gusa matumbo ya watu kimya kimya, gusa vifua vya watu kimya kimya, gusa vichwa vya watu kimya kimya, gusa macho yao kimya kimya, gusa miguu yao kimya kimya, gusa uchumi wao kimya kimya, gusa kazi zao kimya kimya, gusa kila eneo mashambani, waguse Bwana Yesu. Saa hii asiwepo mharibifu, asiwepo mharibifu, asiwepo mharibifu, asiwepo mharibifu, asiwepo mharibifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kara wako shuka. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako, ya kwamba utaendelea kutenda zaidi na zaidi. Damu yako ni neno.